Kataa. Monolife imegoma kabisa, piga mpaka hakuna tena. Yaani lori chuma anapigia hadi kwenye kioo, lakini hakuna. Piga kweli. Jamaa alikuwa akitoa maelezo ya gari hii mwanzo wa picha alikuwa anasema hii ni gari yenye tofauti 25 na gari zingine za kawaida. Ni gari ambayo inakusudiwa kutumika kwa miaka ya baadaye. Gari ambayo pia ina uwezo wa kudetect speed meter iliyopangwa barabarani. Kama ni 50 hata ukikanyaga haizidi. Gari ambayo haingii risasi pale popote. Ni gari ambayo inatumia umeme mkubwa kuliko mafuta yenyewe jinsi ilivyo. Mama alipambana mpaka akapumzika.
Go to hell.
Anasema nenda kuzimu mbwa we gari. Ngoma iko hapo tu inamcheki. Haina hata ngeu. Hizi ni zile gari za detected. Yaani ikifika sehemu ya rangi ya kijani inajibadilisha na huo ukijani wa hapo. Tairi zake ni nyama tupu, linyama hivi. Kwa hiyo halina uwezo wa pancha wala nini. Ina maana halipati pancha hilo litairi. Akiwa amelala pale akarudishwa tena na njozi moja ya hatari ya muda mrefu ambayo iliwahi kupita. Huyu mume wake anafanya kazi kwenye kiwanda cha magari, anakujaga na magari ya ajabu ajabu. Alikuja na gari moja ndogo ambaye pia iliwahi kumchanganya mwanamama Sandra. Lakini nafuu hiyo ya kipindi hiyo kuliko hii ya sasa hivi. Hiyo ilikuwa ina kizaazaa kidogo. Akilala tu anamuwaza jamaa. Anakumbuka yale maisha ambayo umechukua mtoto wangu, umekimbia naye. Umetaka kumuua mtoto wangu, si ndio? Hey! Sandra anashtuka, ameiva. Jua limemunya. Amekuwa kama lipustiki. Akiangalia sehemu alipo, hafanani na jinsi alivyokuwa tajiri. Sasa ulimwengu na mazingira, environment yanamtesa.
David. David.
Vipi hujaamka? Davis.
David.
David. Kiukweli huyu dada alifikia mahali akachoka. Mazingira ni kama madogo hivi lakini yana ukubwa katika kumkataa. Mazingira yamemkataa. Amechoka na hii hali. Sasa amebaki kulia tu. Usiku umeenda wote na mchana ndio huu unamalizikia. Kwa yule mtoto aliyoko ndani ya gari ni hatari kwa sababu dogo hajapiga chochote. Alafu amempiga mikanda ya hatari. Bora angemwambia nenda pale mbele kabinye pale.
I wanted you so badly.
Anasema mwanangu, sasa hatua nilofikiria ni kubwa na nzito. Kwa hiyo utanivumilia tu.
It's not your fault I messed everything up. I'm going to hell, but you're not.
Anasema itakavyokuwa vizuri au sio, unastakiwa kuvumilia.
You're an angel.
Wewe ni mwanaume.
Mommy's here.
Mama yako yuko hapa.
Like, you're in my belly.
Subiri. Wewe ndio kengele yangu.
See me, but
Kiniamsha asubuhi. Wewe ndio unanifanya nilale kwa kuniimbia. Wewe ndio kila kitu David. Sasa kwa nini na ujanja wako umeshindwa kufungua belti? Mara yule mbwa akarudi wa usiku. Sasa roho imekomaa mpaka hata huyu dogi amuogopi tena.
Please forgive me.
Nisamee mwanangu. Hey, uko sawa David? David. David upo? David ni kama anaonekana anatingisha kinywa kwamba bado yuko sawa David. Huyu dogi anasemaje na yeye? Kainuka na ile paprenji.
Sasa anakuja, kabidi aingie uvunguni. Mbwa anazunguka gari. Haha. Mama anafanyaje? Mbwa ameng'ata mpaka pepenji. Nazunguka kwa huku, huyu huku. Taka kushika mguu avute. Mungu wangu. Sasa anavuta miponyo.